Swali silipangi.
Aulipangi. Kwani girl kazi gani ndo unaendanga ndo unalipanga rent hapa kasi kukulana na Celine kwa hii nyumba?
Hey, hizo contract zenye naendanga zote nikijisacrifice kwa baridi na lala nje,
Contract gani? Wacha kudanganya watu hapa. Contract za nini? Mjengo ya 300 hapa ndo pesa nyingi. Nivunje, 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 nivunje.
ingekuwa si kutambua.
Angu tu for real, nalala tuna sister yangu, nalala tuna sister yangu haki.
Wema.
Hakuna shetani. Mbona mnaingizanga shetani kwa vitu zenye shetani hakuangi? Kwani shetani alikuchukua akakwambia chukua uchukue msichana ulale naye?
Ona Magi, ona nakupigia hata magoti tu, please tu nisamee tu walai. Tuendelee tu kwa kitambo. Please, please.
Sitaki.
Nisamee tu, ona Magi.
Kunishika, kunishika.
Ona babe.
Hey, usijaribu.
Ona babe.
Sikia, sikia, sikia.
Tafadhali tu babe, ona.
Usijaribu.
Hey, what's up guys? Ni Raf, tuko ndani ya theeRaf Show. So nimekam hapa, nimerudi hapa kwa Maggie. Na kabla tuanze, shukran sana kwa wenye wana subscribe. Tuko 18K subscribers so far. Tunaelekea 20K. Tuzidi kusubscribe, aim yetu ni 50K this year. So hapa nimefika but nilipigiwa simu na bwanake Maggie. So alisema aitwa Clinton. So niko hapa kusikiza chenye anataka kuniambia, manake mimi niliacha kama wameambiwa watoke kwa nyumba na Maggie. So na nashangaa wako bado wako hapo kwa nyumba. Though Celine simuoni, sijui kama yeye ndo alishaenda ama ni vipi, but tutajua. So keep tuned manze, msikose kusubscribe na mshare this video. Tukisikiza chenye Clinton anasema hapa. So Clin, ukoaje?
Niko fine tu.
Uko poa? Maneno mmesort out ama maneno bado inasumbua? Juu umenipigia simu, sijui umenipigia simu na nia gani, au umenipigia simu kuja mimi sasa ndo nigeukie.
Okay, kusema ukweli, I've been trying to sort out. Nimejaribu sana kubonga na wife. Hajanisikia. Nikaa nakuja juu, ameshikilia msimamo wake. Ndio maana nikawa call pia, mnaweza kama mnisaidie kama bro hapo pia niweze kubonga na wife. Yeah.
Sasa sisi tutakusaidia aje bro? Sisi tulitenda hicho kitendo. Unajua wewe ulicheat peke yako. Tutakusaidia aje sasa sisi?
Okay, so unajua saa as in ile ani trust. Mimi yenyewe nimekubali kusema ukweli, nimeita hapa kukiri makosa, nikamweleza, nilikubali, unaona. But sasa
Ulikubali nini?
hiyo makosa nilifanya that day, on that day singeweza kukubali sababu Celine alikuwa hapo. Alafu ile tension ndo nimeona mara ya kwanza kwa nyumba, media mko hapo. Sasa unajua ile tension pia singeweza kukubali, nikakuwa kiburi kidogo, lakini kusema tu kweli leo nimeona nikubali, nimebonga na yeye amekataa kusikia. Ndio nikawaita sasa. Nikubali pia nyinyi mkisikia, mkiweka shahidi ni mpromise venye nitampromise hiyo maneno ishe, tuishi kama kitambo.
Sasa kama kutoka hiyo siku niliacha kama umeambiwa utoke. Bado unalala tu kwa hii nyumba bado. Hujatoka bado na nasikia kila kitu hapa ni ya Maggie.
Hiyo sasa ndo ngori sasa. Hiyo sasa ndo ngumu. We just imagine, si ulisikia ni ukweli alinipata na hii kiti moja hii. Na akamatwa sasa sijui kako wapi. Sijui tulikatupa wapi, kama tu kadogo. Ndio alinipata nako. Sasa just imagine nitoke mimi mwanaume mzima hata kama ni wewe utoke kwa bibi yako na vile nakuwa watu wanajuanga hii nyumba ni yangu, vitu ni zangu, eh? Nitoke na kiti kama hii nakamatwa si nimekunja, ni aibu. Alafu pia kando na hiyo pia we have been passing a lot with Maggie, unaona? Tumepitia mambo mingi, amenisamea mambo mingi. Lakini ya Celine sasa ndo naona imekuwa ngumu kwake. Lakini mi pande yangu siwezi taka aende juu ananielewa sana.
Okay. Huwezi taka nani aende?
Maggie siwezi taka tuachane, yani in short.
Huyu Maggie. Lakini sasa bro, si wewe ndio ulikuwa na cheat bana. Ni nini ilikufanya mpaka ukaamua kuingilia sister yake? Kama ndio uingilie sister yake, kumaanisha kuna wengine huko nje. Unakula wengi huko nje, si sister yake peke yake.
Ni temptation tu bro. Unajua wanaume pia wanakuwa na temptation sana.
So temptation imekupeleka hadi huko nje, si sister yake Maggie peke yake. Unakulana pia huko nje kwa mademu wengine.
Huko nje sikulani.
So
Kama amekula sister yangu, ndio kunaambia uko nje kulani.
eh?
Mbona umemuulizia hiyo swali na ameanza tu kucheka, kumaanisha kuna kitu nje.
Sasa
Pana.
Labda ndio namwambia labda hii ni ya kwa nyumba, kumaanisha kuna za nje pia.
Oh, sicheki ati nimefurahi lakini nacheka hiyo swali. Lakini unajua hapana,
Kwa hivyo ni kama ni ukweli.
Si ni tamu.
yenyewe nakubali makosa nilifanya, ni hiyo aibu yani. Ni hiyo tu aibu, but si ati nacheka ati nimefurahi ama ni kitu nzuri kitu nafanyanga. Ni temptation ilinipata, unaona? Sasa unajua mi lawama natupia tu Celine yenyewe. Juu dem alikuwa anakuja anakaa huku, sasa unasikia labda huyo ako kazi, huko saa ingine busy. Kuja umetoka kazi unampata amekaa huku amevaa kamini. Akienda kwa bafu kuoga, maybe anakuja kuchukua kitu, ameshatoka kuoga anakuja kuchukua kitu kwa kabati, hawezi vaa hata nini decently. Amejifunga katawela anakuja hivi na unajua.
Si wewe ni msembigi, mbona usimwambie venye unavaa ni mbaya? Mbona usimwambie?
Mimi nilikuwa namwambia, najaribu kumwambia lakini sasa sijui mimi niliona ni kama alikuwa yeye alikuwa ananitaka, unaona?
Nini kakupeleka tu kang'ang'ana wewe? Ai, anakutaka aje? Kama wewe mwenyewe ulikubali, kama mwenyewe ulikubali.
Kwa sababu sasa akikuja
Sasa anakutaka aje?
sasa nikuulize Maggie, wewe najua unapendanga nini inaitwaje? Hizi masmoki, unapendanga masmoki, unaambianga nikuletee. Nakupea tu example. Ukishinda sasa hiyo njaa imekuuma na zinakuja zimewekwa hapo, utakataa siku ya kwanza. Tena mtu akuje baada ya kuwekea hapo ukatae, akunusishe kwa mdomo hivi, utaiuma ama utaiuma?
Mimi hadi hizo stories zimenipea ugonjwa, mimi sitaki kusikia hizo stories zenye.
Pole.
Unasikia vitu zenye unani explainia hapa.
Pole. Okay, sikutaka kukuhurt but
Unasikia venye unani explainia hapa. Mimi hadi Raf, mimi hadi sijui mmekuja kufanya nini.
najaribu kujieleza.
Juu mimi leo mimi naye niko mgonjwa, sijisikii hadi kuongea. Niko mgonjwa.
Uko mgonjwa?
Niko mgonjwa sana.
Pole, nikupeleke hosi? Naweza kwenda kupeleka hosi. You know I love you, nakupenda Maggie. Sawa?
Unapenda nani? Mimi hadi sitaki kusikia hizo mambo. Hizo ndio vitu zimefanya nimekuwa mgonjwa hapa sana.
Hii story bro, unajua hii story yenye inaendelea saa hizi yenyewe inaweza mpea Maggie ni hizo ma depression pia kuwe mgonjwa. Sasa ndio hiyo siku kadhaa hata si siku mob ndio hiyo ashakuwa mgonjwa. Mnataka kumuua? Ama akishakufa ndio sasa mnafurahia.
Na anaweza pata time ya kukaa na Celine. Ni jana tu hapa nilikuwa nakufa hapa.
Mimi naelewa mimi. Naelewa na ndio maana dai tu nini tuelewane.
Hakuna kitu ya kuelewana hapa. Mimi nimestand na nini yangu.
Sasa niende ama uende ama Selina aende.
My words. Enda mimi nimewapatia chance. Nimewapatia time.
Tufanye nini?
Mdecide. Mwite Celine siku yenye ataamua kutoka huko venye amejifungia kabisa hivyo muite to decide mi niende ama ninyi wawili muende.
Tufanye.
Hivyo tu.
Sasa tusi decide, mimi na decide Celine aende. Si tukae.
Hakuna venye Celine zienda peke yake na ulikuwa ushampromise na ukampromise. So unajua nilishaambia hadi madhe. Celine si hata yeye si kazi juu hadi yeye fare yake niko nayo tayari. Niko na fare ya Celine.
Asiende hata saa hii.
Lakini siwezi kubali aende kama kina madhe pia wanataka wakuje. Na lakini mimi siwezi kubali wakuje hapa saa hii.
Kwani baby imefika huko?
Jua hizi maneno.
Madhe anataka kuja. Ulishampigia madhe kuhusu chenye inaendelea?
Obviously hizo story lazima nimwambie juu sasa nikiamua nimeacha Celine tu nimemwacha hivyo sasa. Hakuna kitu itokee huko like maisha yake yaharibike huko. Si alikuwa anaishi kwangu. Mimi ndo watakuja wani blame sasa.
Like sister kama mkubwa.
So mi ilibidi nika-explainia madhe na nika-explainia baba Celine. Nikamwambia venye iko na madhe pia wanajaribu kunirudisha roho chini like ati nitulie, lakini hiyo kitu siwezi tulia Raf. Mi nimeamua hakuna mahali mwanaume tunaenda naye juu hata mapenzi yangu kwake imeisha. Mi sioni. Sioni.
Sasa Celine madhe alisema kwamba ungoje kaekae kwanza wao wakuje ama
Like akaekae anataka wakuje, but mi sioni hata haja kuja juu mi tayari niko na fare. Kama ni fare nishamwekea.
Si Celine anajua kwao. Si anajua kwao.
Juu anajua.
Na si kama hiyo fare yenye madhe ama fathe angespend ya kujadi huku. Na si ungemwambia yenye madhe alikuwa anataka kuspend kuja huku. Na si asave tu, then wewe upea Celine pesa aende home, wamuongeleshe tu huko home.
Like
Alafu sasa ndo wa decide kama atarudi kusoma huku, arentishiwe nyumba yake peke yake.
Like Madhe si unaona hiyo ni kaa aibu eti dadangu analala na nani na bwanangu kwa nyumba moja. So like anaona ikienda obvious vitu hazituliangi ushago.
Ni aibu.
Ikienda huko itakuwa nini issue kubwa. So like anataka tukuje tu sort it out hapa iishe, but mimi sioni ikifanyika. Saida warentishie Celine kwake mali ataka ama wamchukue warudi naye.
Si still hata ukirentishwa mahali huyu bwana bado still ataenda huko.
Okay, si mbaya juu mi sitaki stori zao mtu Raf. Mi naumwa na kichwa zenye sitaki, like sitaki, imenifika.
Sasa unaniita mtu, sasa nimekuwa mtu babe, hata niita hata babe.
Imenifika.
Lakini mimi naomba tu msamaha yenyewe, unanitesa.
Mimi nimestand na nini yangu.
Unanitesa. Just imagine Raf kukula kwa hoteli, niambie una spend pesa ngapi kwa hoteli, nakula kwa hoteli. Nikikuja kiniona nimekaa shetani, anaingia kwa room, anajifungia huko hatoki, kuongea tu.
Nani?
Maggie. Yaani nyumba mtu ni kama paka na panya. Selina kiniona ama kiona huyu ameingia, amejifungia huko, huyu anaingia huko, hakuna kupika kwa hii nyumba, sijui hata anakulanga wapi. Mimi hukula kwa hoteli. Haya, saa ingine nirushiwe tu vitu. Naweza rushiwa kiatu sasa, labda nataka kuvaa kiatu yangu niende kazi, narushiwa, nasikia tu imekuja ikifly, sijui imetokea wapi. Enyewe mimi naye singependa hivyo. Naomba tu msamaha. Maggie. Na tu nisamee tu.
Sasa
Usikuwe na hopes ati nitakusamea. Mi siwezi kukusamea. Hiyo na hadi nikikusamea inakaaje? Like itakaaje?
Inaeleweka. Hizi ni vitu zutendeka na ni shetani Maggie.
Itakaaje? Hakuna shetani. Mbona mnaingizanga shetani kwa vitu zenye shetani hakuangi? Kwani shetani alikuchukua akakwambia chukua uchukue msichana ulale naye?
Ona Maggie, ona nakupigia hata magoti tu, please tu nisamee tu walai. Tuendelee tu kwa kitambo. Please, please.
Sitaki.
Nisamee tu, ona Maggie.
Acha kunishika huko.
Ona babe. Babe. Ona sasa hawa watu wamekuja hapa, kina Rafu wamekuja hapa. Sasa mimi ndo nimewaita. Wewe ndo uliita last time, mimi nimewaita tutengeneze maneno, tuongee iishe.
Mimi hadi sikukuwa nataka wakuje. Juu hii story sasa like inakaa tu absurd. Hata wao wakienda wanasema nini?
One.
Bra, nini?
Ni kitu inaeleweka, unaona ni kitu inaeleweka. Just find a place in your heart.
Hakuna.
Tafuta tu place in your heart unisamee.
Mimi nimesema sikusamee. Like tumalize tu issue.
Sasa ni
Like mi sitaki kukusamea.
na Celine sasa. Unataka kusema
Huyo pia simsamei juu huyo sasa si madhe wameshani, kuna venye madhe na tuna connecting na madhe.
so na unataka Mungu akusamee, hujaifanya makosa mtu. Wanasema forgive 7 sijui 7 77 sijui times what times. God mwenyewe alisema nani?
Hadi leo umejua mambo ya Bible.
Si ndio yenyewe nimeenda hadi nimerepent, nimeenda kwa church nikaombewa, naendanga church by the way. Na mimi ukinisamea saa hii nitakuwa msempua, nitakuwa nikishindanga church. Nitakuwa tunaenda naye church.
Like wewe uelewi. Kusamea naweza kusamea, like tutakaaje kwa hii nyumba nikikisha kusamea?
Toka tuka kitambo before Selina kuje.
Mimi sikusamei. Mimi nimestand na word yangu. Nimewapea tu nini, mtoke ama mimi nitoke. Yaani tu hivyo. Mimi kwanza hizi vitu zote zinani, yaani mimi naumwa venye unaniona hapa naumwa sana.
Pole.
Sasa sijui mtatoka ama mimi ndo nitoke.
Sema kwambia pole.
Nawapatia tu like hii wiki yote nitawapatia tu. Kila mtu afanye kitu yenye anafanya, like hii nyumba hata siendi kulipa hii nyumba this month.
Ndalipa, hizo zote ndafanya. Nimekubali kila kitu.
Mi hadi siwezi sema tutafanya ama siwezi sema tuulipe ama nini.
I'll be a man. Okay.
Like it's either mtoke ama nibaki nikilipa hii nyumba ama mi niende.
Nakuelewa. So unaona, acha nikwambie Maggie, unajiumiza tu, wewe ndio unajiumiza wewe mwenyewe. Unaona unajitesa, ushaanza kuwa mgonjwa ndio hii.
Sawa sawa sawa, acha nijitese, lakini
Unaona? Na the more unajitesa, sio unajitesa, mimi pia unanitesa. Unaona? Sifurahi ukiwa hivi mgonjwa hivi.
Raf, mimi na huyu mtu hakuna mahali tunaenda.
sasa bro, unajua makosa yenye unafanya. Last time tukiwa na Selina hapa, ulikana kabisa
Alikataa, si alikataa mbele yetu hapa.
ati Selina anasema uongo. So mimi unajua bado nashangaa.
Amekuwa je na audacity leo ya kukwambia.
Leo naamua kusema ukweli. Unajua ungelisema ile siku ya kwanza ingekuwa at least
Sasa hiyo siku ya kwanza ningeuliwa.
Magenge elewa.
Sio uliona vile kulikuwa ni kupigwa, kurushwa na vitu, angekubali.
Obvious tu kuna ile machungu lazima kuwe nayo.
But nilikuwa nangoja right time.
Sasa hii ndo right time.
Na right time ya kukuambia pole, alafu pia ile kujirecollect, kufikiria, kuregret, nimeregret.
Sasa pole pole inasaidia ni pole ishachafua kila hiyo kitu ishachafuka, like kila kitu ishachafuka.
Unaweza safisha tena, kila kitu usafishwe, unachafukanga inasafishwa tena.
Hakuna venye. Unajua wewe pia unaongea tu hapa, unaongea tu kama mjinga tu, like unaongea tu kama mtu mwenye, yani hata hiyo sorry haiko, like haiko kwa nini yako.
Pole. Yes, nakubali I'm stupid. Mimi ni mjinga, nakwambia nimeshaerevuka, sitarudia tena.
Raf, Aki tafadhalini, mimi naumwa vibaya sana, nataka tu nipumzike. Lakini mwambie huyu na mimi na huyu mtu hakuna mahali tunaenda. Hakuna, like sitaki. Sitaki.
Bro, unasikia? Sasa sijui utasaidika aje manake. Tayari kama Maggie ashasema amewapea time ya 1 week, mdecide. Juu pia yeye hawezi fukuza, okay, vile anasema madhe wana communicate na madhe. So sijui kwanza anamweka Celine kwanza mpaka madhe afike ama
Celine amejifungia since hata sijui huyo mtoto anakuangaje juu ye ushinda huko like the whole day anakuanga huko.
But the
kwa room yake.
Sijui hata ana surviving aje.
Na chakula sana anakula aje?
Sijui, mi sijui. Juu hadi pia mimi sipikangi kwa hii nyumba. Since ile siku hata sijui umenotice vitu venye uliacha tu nyumba ndio iko. Mimi hakuna kitu yenye nafanya hapa. Wacha wajifanyie na Celine na kila mtu, ni mimi siko.
Ona, the way tunaishi life si poa. Sawa basi nakubali.
Wacha tuishi. Wewe ndio ulikuwa unaitaka ikue hivi. Wewe ndio ulikuwa unataka ikue hivi.
Sikuwa naitaka, ni shetani. Shetani temptations tu.
Acha kuingiza shetani, acha kuingiza temptation. Si kama wewe mwenyewe unaweza jicontrol, mbona usijicontrol? Kama hiyo ni kitu nilikuwa nakunyima, si uniambie tu Maggie hapa naye no ulikuwa unaninyima haki.
So
Ukienda ukatafuta kwa sister yangu.
Ndio
si wakwambia ni temptation.
nimemuuliza, ndio namuuliza reason why.
Uniambie tu hapa tu. Hata ungeniambia tu wewe naye akiwe no unaninyimanga.
Sasa basi mi acha nikupe ka option basi, kitu kingine naona unaweza nifanyia basi. Basi nifanyie kenye unaweza do, lakini bora tusiachane, ulipishe basi. Unaweza lipisha basi kwe tuko tumeenda nini basi, lakini mi yenyewe historia yenyewe ati sijui utoke uende, sioni iki make sense. Mi siwezi pata wife mwingine tena kaa wewe.
Wewe ulipata wife mzuri ukaamua kuchezea. Sasa
Ni temptation.
saizi unajua kuona ulikuwa na wife mzuri.
Najua Raf, shetani anajuanga kitu mzuri penye iko na hapendi.
Hakuna shetani. Ni nini unashinda umeipikazana na shetani?
Sasa mbona hutaki niongelee shetani na ni yeye? Kwani ni ndugu yako? Mbona unatetea shetani? Ni shetani alifanya. Sina kwambia si mimi. Kani mimi siwezi kucheza hizo siku zote, mambo nimekupromise yote. Sijaikufanyia. Labda kama nilikosa juu ya do, but
Lakini si ulipromise Celine, kuna vitu ulipromise Celine na ni kama ulimfanyia. Pesa uko nampea.
Na si saa ingine nikikosa tu tunashinda tu njaa. Nikikosa like mi ndo utoa.
Selina ilikuwa tu
Hakuna shida Raf. Mimi kitu yenye iko mimi na huyu mtu hakuna. Hakuna like mi sitaki.
sasa sina kueleza babe, kwani huwezi elewa mtu, samea mtu?
Mi siwezi.
Kwa hivyo hujaikosea mtu wewe. Toka uzaliwe ni malaika, umeishi kwenye hivyo ukiwa malaika hujakosea.
Sawa, kukosa kuna kukosa ingine mtu samea, kusameana.
Na makosa hakuna kosa ndogo, hakuna dhambi ndogo na kubwa, zote ni dhambi.
Hakuna dhambi ndogo na kubwa, lakini kuna makosa ingine mtu anaweza kusamea. Lakini makosa kama hii, mimi design umenifanyia hapa nikusamee na sister yangu kwa nyumba moja. Hiyo ni hata kama wataniua acha waniue, lakini kusamea ni no.
Basi
Venye niliamua ni hivyo.
ukiamua hivyo, kama unaamua hivyo pia mimi ndaamua na mimi vile ndaamua utafurahia.
Sawa.
Juu bado na sitaki uteseke. Juu venye mimi nafikiria sasa hivi kivingine sasa.
Unafikiria kwenda kuoa Selina ama unafikiria ama kuoa mtu mwingine?
Hapana, mimi siwezi oa mtu mwingine. Mimi mpaka nikae na niwe nakaa na wewe, ama kama sio hivyo ni heri ni dedi tu basi.
Sawa, dedi, alafu tutakuja kwa mazishi yako. Alafu
Sasa mkiongelea mambo na kudedi hapa msolve chochote.
hakuna kitu ya kusolvika hapa. Alikuita to solve.
Yes, ni ameniita tu sijui aseme ukweli.
Nimekuita tu solve, nimekubali babe,
Sasa leo
Hakuna kitu yenye mimi nitasolve.
nimekubali.
Mimi nilishawaambia kutoka last time. Hakuna kitu yenye huyu mtu amekuja hapa kutuita to solve.
Sasa mtu
Hakuna. Like mimi nilishaamua. Na nasi mnafaa tu mkubali tu na nini yangu. Hata nyinyi mnajua kitu yenye napitia. Sasa pia nyinyi mkubali tu, mwachane tu, msimsikie.
acha nikuulize swali moja, acha nikuulize swali moja. Sasa kama nikuulize swali moja. Unakumbuka ile day, kuna day fulani those sikuwa nimekuokoa dem yangu. Bado nakukatia. Unakumbuka ule boy ule mwenye alikuwa ex wako?
Namkumbuka.
Si kuna day mlienda bash na huyo boy, mlido zingine naye akakuteka, ukanieleza, ukaniambia nini? Uliniambia alikuwekea? Alikutepa, si ndio? Nikaelewa na nikakusamea. So mimi nimefanya makosa, huwezi nisamea.
Yangu ilikuwa na ex wangu. Yangu ilikuwa na ex wangu. Wewe na dadangu.
Na kwa hivyo
Yangu ilikuwa na, unaona yangu pia inaeleweka, tulienda bash nikaekewa mchele.
Ndio hiyo nikani. Lakini wewe ilikuwa na sister yangu. Okay, ingekuwa na mtu mwingine nje ingeleweka, lakini sister yangu kwa nyumba.
Hata mimi niliumia juu makosa ni ile ile. Amekula kenye mimi nakulanga, makosa ni ile ile.
Wewe ulisikia alikula.
Iliniuma lakini nilikusamea. Sasa mbona usinisamee?
Na mimi like siwezi.
Same thing.
Kwani bro wewe kuna revenge?
Hiyo ni kama alikuwa anafanya. Si umesikia tu sasa.
Haikuwa revenge,
Hiyo ni kama alikuwa anafanya revenge.
Hiyo ni kama revenge uko nafanya ama nini?
ni temptation.
Manake lakini hiyo revenge yako ilikuwa ni mbaya juu ni sister yake na ni kwa bed yake. Kwani yeye alichukua ex wake akakuja naye kwa bed yako? Si hakuja naye.
Ilikuwa temptation. Najaribu tu kuje kupata kumpea reason ya kunisamea.
Ah, hiyo si reason ya kusamea.
Okay.
Hiyo ni lame, lame reason.
As in unasamea
According to her, yeye asha make her own decision.
Hiyo ni lame.
Mimi siwezi kataa ama siwezi kusaidia ati ni kutetee huku. Na wala pia siwezi sema Maggie anasema vibaya kukataa kukusamehe. Maggie amesema amekupea 1 week. Na decision I make, kubaliana tu na hajakwambia utoka ama chukua vitu zako uende. Unacheki? So wewe makosa unafanya ni mara unakubali umefanya makosa, mara unakataa. Sasa unaona hata hiyo hata mkiishi na mtu kwa nyumba haiwezi kukuamini.
Hiyo trust iliisha.
Unaona? Hii imeisha kabisa. Si rahisi mtarudisha ile trust.
Si nimemwambia sitarudia tena.
Ah ah.
Mara ya mwisho nimekwambia kina Rafa akiwa hapa. Ile hizo zingine nakwambia kwa yuko. Sasa nakwambia wakiwa.
Raf, mimi nakwambia hakuna kitu yenye tunameka hapa.
Kwa nini?
Hii story imeisha. Hakuna kitu tunameka.
Bro, sasa mimi chenye imenitia nimekuja nikasikiza na decision yenye Maggie ameamua, mimi nitastand nayo. Siwezi nikakutetea tena. Sasa vile Maggie ataamua nitamalizana na yeye. Nacheki. So mimi nangoja tu in case madhe akishaongea na madhake.
Sasa hata nyinyi mnisaidie sasa. Hata sijui nimewaitia nini. Juu naona
So ulikuwa unataka
Mimi
naona wewe nyamaza, naongea nao.
kusaidia nini?
Juu naona nikaa mnasaidia na yeye Raf, unaona?
unaona wewe no, unajua huyu ako na shida mob. Wewe umefanya alikuwa innocent. Wewe ndio umeleta hizi issue zote.
Sasa nyinyi mnafaa kutengeneza sasa, mnaweza tusaidia.
Wanafaa kufanya, wanafaa kufanya.
Wanafaa kutengeneza hiyo, kuleta hiyo peace hiyo.
Kwani kuna watu tukiwa tunakutananga na wewe pia au walikuwa?
Enyewe bro, nisaidie tu kubonga na yeye tu wenyewe.
Mimi
Kivyako unaweza bonga. Nisaidie tu kubonga naye, mwambie at least. Unajua mtu akinini makosa anasamehewanga, unaona? Ungenisaidia tu kuongea naye.
Kusamehewa bro, kusamehewa unaweza samehewa. Unaona? But ile kuna ile trust hakuna. Sasa hakuna mapenzi hapo. Sasa wewe kitu fanye, nitamalizana na Maggie. Hata Maggie ni mzuri sana tangu hiyo siku bado uko kwa hii nyumba. Na kama ni anafanya ingekuwa manzi mwingine ungepata angesha kutoa kitambo nje. Ni vile tu Maggie amewapea time. Maggie ni mzuri hata sioni ubaya we. Sioni hata mbona ukaamua kucheat. Lakini sawa Maggie vile utaamua sawa. Madhe vile utaongea na madhe peleka, lakini Celine asikae kwa nyumba, kwa hii nyumba. Celine mpeleke home. Hata huyo madhe mwambie tu aache tu. Usha book, mdanganye tu usha book gari na huwezi rudishiwa pesa. Celine akuje home. Wasolve maneno na Celine home, then wamtafutie nyumba. Au akienda shule anaenda kwa hiyo nyumba yake, ama wambadilishie shule asomee huko nyumbani. Wewe at least ubaki peke yako huko hivi na amani, si ndio? Vile nimewambia decision ni ya Maggie, siwezi mpinga. Unaona? So mimi nitawaachia tu na hapo. Mimi niende zangu bro, nisha uzuri nimekamu, umenicall nimekamu, sijakata kukamu. Nimekamu kusikia side yako. Lakini vile unataka Maggie nitaamua. Maggie sasa hizi ndio mwenye nyumba, unaona?
Eh, ni mimi nitaamua. Alafu mimi ni mgonjwa.
Umeenda?
Nimeenda.
Ona babe.
Hey, usijaribu, sikia, sikia, sikia.
Ona babe. Tafadhali tu babe, ona. Si rudi tuongee tu, acha kuenda.
Usijaribu. Usijaribu, ona, usijaribu. Rudi huko mahali ulikuwa unalala. Lala huko kwa kiti. Uachane na mimi.
Maggie please. Hey.
Hapa ndo unaambiwa hapa ndo hii ndio kitanda yako.
Alafu kwanza ni ile yenye hata yake silali yake, at least. Sawa tu.
Hii ni life yenye uko umejitakia. Hakuna mwenye alikuchuzia hii life. Wewe ndo umeamua kuwa kadinya. Ukaamua tu ulale na sister yake.
Unahitaji vibaya bro. Temptation.
Once a cheater is always a cheater.
Hakuna kucheka na cheater, unaona? Sasa wewe ndio umeamua kuharibu maneno, but mimi siwezi ka, okay, mimi ndakuacha. So guys, thank you so much for your time. Manze Maggie is sick. Maggie ni mgonjwa. Hiyo story imempea Maggie stress yenye hata ukimwona by the look of her face ama mwili tu, ukiangalia tu, ukimwangalia vizuri, hafeel poa. Ni kama hiyo kitu imempiga na mshtuko, but tumuombe atafeel poa. So thank you guys. Na guys, manze msisahau, we have another channel. Yeah, hiyo channel itakuwa ya follow-ups. Hiyo channel itakuwa ya follow-ups, inajiita The Raf Family. Ndio iko 300 subscribers. Nitaiweka hapa, mtaiona. Go subscribe ifike 1K so that kuna some videos tunaipostingi hapa na YouTube wanakataa ku, wanai pull down. So most of them tutakuwa tunaweka kwa hiyo channel ingine. So msikose kusubscribe and turn on the notification bell so that tukipost huko pia mnaweza iwatch. Bye guys.